Comment chochote wala hawajanunua sare mpaka dakika hii. Muda sio rafiki na mshawatii sheria bila shuruti, bila kushurutishwa mtii sheria. Mambo ndio hao jamani. Nunueni sare, dakika zimeisha, siku zimeisha, hatuna muda tena wa kubembelezana mpaka tuwashughulikie kinyumbani. Mtoe sare, mtoe michango, wote ambao mloahidi mtimize ahadi zenu jamani, muda sio rafiki. Mpapatiko, ende ukapapatishe roho zao kwa kae roho juu, yoyote mtu akope aibe atume mchango. Alombali asogee karibu, aloalikwa alonunua sare amwalike mwenzie ambaye hatumjui amlete aje anunue sare. Shughuli bila watu na watu ndio wenyewe tunawaipu.
Hiyo ndo posti ambayo ameposti Zailisa kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii, ambayo imewashtusha watu wengi na kuwaacha njia panda kushindwa kuelewa kipi ambacho kinaendelea kwa Zailisa. Kwa the way ambavyo ukiangalia hiyo posti na maneno ambayo yanazungumzwa humo ndani, ni kama kuna namna fulani hivi jambo la harusi ama jambo la sherehe linakaribia kutokea kwa Zailisa. Sasa kwa the way ambavyo mtu ambaye anachoma ubani humo ndani, kwa jinsi ambavyo alikuwa anaongea, anasema kwamba kwa kumnukuu kidogo kwamba kuna watu bado hawajanunua sare. Sasa nafikiri sare gani ambazo hazijanunuliwa, kwamba sare za shughuli ya Zailisa ama sare za nani, na kuna nini ambacho kinajili kwa Zailisa? Wengi tunamfahamu Zailisa ni mwanamke ambaye ama ni star ambaye achelewi sana kupendwa na kuolewa, kwa sababu baada ya kutoka kuolewa kwa Dulla Makabila, then baada ya kuachika tukaweza kumuona amekuja kuolewa tena na Haji Manara, na baada ya kuachana na Haji Manara watu wengi wakawa wanategemea kwamba Zailisa atarudi kwa Dulla Makabila, lakini yeye mwenyewe aliweza kukanusha kwamba hawezi kurudi tena kwa Dulla Makabila. Lakini sasa hivi leo hii ameweza kutupostia na kushare video hiyo ambayo ikionyesha kwamba kuna jambo ambalo linatarajia kuja kubwa kwa Zailisa. Yeye mwenyewe baada ya kuposti hiyo posti aliweza kuandika kwamba si hata wewe umeona chuki haiwezi kuzuia baraka. Bwana, kwamba wale wote ambao wanamchukia Zailisa basi wakae wakijua kwamba chuki haziwezi kuzuia baraka. Kama Zailisa Mungu amempangia baraka za kuolewa, basi ataolewa tu kivyovyote yani. Na Zailisa ukimwangalia ni mwanamke ambaye anavutia na kila sifa ya kuolewa. Kwa the way ambavyo ukimwangalia Zailisa juu mpaka chini ni mwanamke ambaye amekamilika kabisa. Au wewe ukimwangalia Zailisa unamuona kwa jicho la namna gani, kwamba mwanamke ambaye amekamilika kama ambavyo mimi namuona, au wewe unamuona tofauti? Unaweza kushusha comment yako hapo chini nasi tuta show love na wewe kama mwanafamilia wa Bongo East. Ila kama bado hujasubscribe, basi subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri katika masuala mazima ya mitandao ya kijamii na nje ya mitandao ya kijamii. Sasa baada ya kuposti posti hiyo, watu wakaja chini kwenye kucomment. Miongoni mwa watu ambao wamekuja kucomment ni Official Nai, akasema last slide da, ambao posti hiyo ambao nimekuwekea hapo ya mtu ambaye anachoma ubani na kuna maneno ambayo anazungumza hayo ambayo umeyasikia. Na miongoni mwa mtu ambaye alikuja kucomment ni Shafi Brandi, mchekeshaji huyo wengi tunamfahamu, ameweza kucomment na kuambia we mtoto omba. Aombe nini sasa? Aombe ndoa ama aombe kitu gani ambacho akiombe Zailisa? Unafikiri kitu gani ambacho Zailisa anahitaji kuomba? Ama unafikiri ni kitu gani ambacho Zailisa anatuamanishia sisi wananchi ama mafansi wake ambao wanamfuatilia kupitia peji zake zote za mitandao ya kijamii, hususan katika peji zake za Instagram, TikTok? Ni kitu gani ambacho Zailisa anawaambia mashabiki zake kwamba kuna harusi ambayo tuitegemee kutoka kwa Zailisa baada ya kuachana na Haji Manara, ama kitu gani ambacho kinajili kutoka kwa Zailisa? Majibu kamili anayo yeye mwenyewe Zailisa, ila sisi wanafamilia wa Bongo East tunakuahidi ya kufuatilia hili jambo ambalo linaendelea kwa Zailisa kwa hii posti ambayo ametupostia leo hii. Maana ukiangalia watu wengi wamebaki kuwa njia panda. Ni kipi ambacho kinaendelea kwa Zailisa jamani? Kipi, kipi, kipi? Watu wengi wanatamani kujua ni issue gani ambayo inaendelea kwa Zailisa, kwamba Zailisa amepata mwanaume mwingine na tutegemee harusi kabla ya mwaka 2025 kugeuka, ama kabla ya uchaguzi kuisha, tutegemee harusi kutoka kwa Zailisa kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuposti hiyo posti ambayo ameposti kwamba chuki haziwezi kuzuia baraka. Kama Mungu ameweza kumbariki Kupata ndoa, na wengi wanasema kwamba ndoa ni baraka. Ni baraka, neno ndoa watu wanalitafsiri kama baraka, kwamba mwanamke akishaolewa basi watu wanasema kwamba bwana Mungu kampa baraka ya ndoa. Sasa kwamba Zailisa Mungu na yeye amempa baraka ya ndoa nyingine, na kama ikiwa ndoa, je, itakuwa tena ndoa ya star ama ndoa ya mtu maarufu yeyote ambaye atafunga naye ndoa? Maana watu ambao maex zake ambao ametoka kuachana nao Zailisa wote ni watu maarufu ambao tunawafahamu. Kuna mwanamuziki wa Singeli Dulla Makabila, na kuna influencer, niseme ni influencer bwana wa vijana, influencer wa vitu mbalimbali, namfahamu kama Haji Sunday Manara, ndo mtu wa mwisho wa Zailisa ambaye ameweza kuachana naye hapa juzi. Mambo yaliweza kuwa mengi mengi, na tumeweza kumuona Haji Manara baada ya kuachana na Zailisa ameweza kututambulishia mtu wake ambaye anadate naye sasa hivi katika mahusiano. Ila Zailisa mpaka sasa hivi bado hajatuambia ni mtu gani ambaye anadate naye katika mahusiano. Na last interview yake ambayo alihojiwa alisema kwamba kwa sasa kuhusu swala la ndoa bado atajifikiria, na kuhusu kurudiana na ex wake wa aina yoyote hilo swala haliwezekani kwake. Kwa hiyo ma ex wa Zailisa wamuache. Na tukaweza kumuona Dulla Makabila zile mbwembwe zote ambazo alikuwa anazifanya kwa Zailisa mpaka kumwandikia nyimbo kabisa baada ya Zailisa kuachana na Haji Manara. Baada ya kusikia hiyo interview, Dulla Makabila kama kuna namna fulani hivi amepoa zile mbio zake za kumuhitaji Zailisa arudi nyumbani kwake, yani arudi katika mali yake na kukiri kosa ambalo amelifanya, amekosea, na uwepo wa Zailisa kwake ni muhimu sana. Sasa kipi ambacho kitaendelea kwa Zailisa, kwamba ni ndoa ama kuna jambo ambalo linakuja ama kuna project ambayo inakuja? Maana Zailisa sasa hivi tunaweza kumuona katika project mbalimbali za wasanii. Miongoni mwa project ya mwisho ambayo tulimuona Zailisa na watu wengi walipenda kwa the way ambavyo alitokea, kwa husika ambao aliuvaa na jinsi ambavyo alitokea Zailisa, kila mtu ambaye alimuona mule ndani alifurahi. Ni wimbo wa Mario ni video ya wimbo wa Mario ambao unafahamika kama Hahaha. Mule ndani Zailisa alitokea akivaa uhusika wa uaskari, yani aliweza kuvaa nguo za kiaskari na aliweza kupendeza sana kwa the way jinsi alivyo muonekano wake. Kila mtu alipenda Zailisa kwa jinsi ambavyo alionekana. Wengi tunafahamu kwamba Zailisa ni modo, na watu wakawa wanamfananisha Zailisa na Hamisa Mobetto kwamba ni nani ambaye akivaa kati ya hao wawili anapendeza, ni mtu gani ambao ukimwangalia akivaa katika safari zake ambazo anatoka ama katika picha zake ni anapendeza na anavutia kabisa, ni nani? Watu wengi walikuwa wanawafananisha. Sasa na wewe una uhuru wa kushusha comment yako hapo chini, nasi tuta show love na wewe, ila kama bado hujasubscribe basi subscribe ili wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia. Can call me Ramili. Thank you, tukutane katika another story.